أسرج خيولك يا أخ الإيمان، وانهض لبعث العلم في الأوطان، فالعلم ميراث الرسول أمانة، فاز الحفيظ لإرثه الرباني. حان المسير رجاله فتأهبوا، خف الوباء بهذه الأزمان. هذا مقام الدرس يزهو بهجة بحضوركم يا زينة الأكوان. من ذا يذوق التابعين نبيهم الحافظين العلم بالإيمان. هذا النعيم إذا التمست لجنة فارتع رعاك الله في الريضان. واقطف ثمار العلم من أشجاره، لا تعجزن ولا تكن بالواني. واصبر على مر التعلم إنه مهر الوصول لجنة الرحمن. واجمع لباب القلب في تحصيله، واهجر لذيذ النوم كالشجعان.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, somo letu la leo au mawaidha yetu ya leo ni ru'yatullah, ni kumwona Allah subhanahu wa ta'ala, na ni wakati gani Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana biidhnillahi atakapotufikisha huko kiyama, baada ya Waislamu kuingia peponi. Kina nani wanamuona Allah subhanahu wa ta'ala? Ni waumini Waislamu waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala ndio watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema kuwataja wale wasiomuona, anasema katika Suratul Mutaffifin, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun. Kalla innahum, yani siku hiyo, an rabbihim, mola wao, yani kalla innahum an rabbihim, yani siku hiyo wao, an rabbihim, mola wao, lamahjubun, yani watanyimwa, yani kutakuwa na pazia kati ya wao na mola wao, ndio maana hijab. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yani kama Muislamu unataka kumwona Allah subhanahu wa ta'ala, fuata masharti ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekea katika aya ya mwisho min surati al-Kahfi. Katika surati al-Kahfi Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan. Faman kana yarju liqaa rabbih, ambaye anataka kukutana na Mola wake, falyamal amalan salihan, afanye matendo mazuri, wala yushrik biibadati rabbihi ahada, na asishirikishi ibada ya Mola wake na chochote. Na maana shirki ni katika vitu ambavyo hata kama wewe ulikuwa Muislamu ukafa aliyekuwa umemshirikisha Allah ukutubia, inakunyima kumwona Allah subhanahu wa ta'ala. Na shirki ndio min akbar al-kabair, katika madhambi makubwa ambayo yakhruj min al-milla, yani inamtoa mtu katika mila ya Kiislamu au katika dini ya Kiislamu. Yakhruj sahibu min al-milla, yule ambaye anafanya inamtoa katika Uislamu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala yushrik biibadati rabbi ahada, asinishirikishe, asishirikishe na ibada Mola wake chochote, kwamba Allah hakuna kitu kinachomshinda. Na tunapomshirikisha Allah ndipo tunapotoka kwenye Uislamu bila kujijua wala kujitambua. Wanaudhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu atuweke naye mbali kutoka kwenye Uislamu aliyekuwa hatujitambui. Yani baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala yani amekuwekea sharti kwamba kama utakumwona Mola wako fanya matendo mazuri, muombe Allah kukubalie matendo yako na usimshirikishe na chochote. Nabii Musa alayhi salam alikuwa ni kalimullah, alikuwa akiongea na Allah subhanahu wa ta'ala. Siku hiyo akamwambia, qala rabbi arini anzur ilaik, Nataka Mola nikuone. Mungu akamjibu, lan tarani, hutoniona, walakin dhur ila aljabali, angalia hiyo jabali, fa in istaqarra makanahu, jabali likitulia sehemu yake, fasawfa tarani, utakuja kuniona. Falamma tajalla liljabali ja'alahu dakkan wa kharra, falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa, ule mlima ukatingishika, Nabii Musa akaanguka. Falamma afaqa, yani kuzimia, alipozinduka akasemaje? Subhanak inni tubtu, yani akamwomba Mwenyezi Mungu. Falamma afaqa qala subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Alipozinduka akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa katika watu madhalim na wa nafsi zao, yani kadhulumu nafsi yake, kafanya jambo ambalo hakustahiki mwanadamu kufanya. Allah hakumpangia kumuona hapa duniani. Allah hajajipangia tumuone hapa duniani, amejipangia akhera, na yeye ndo mwenye mipango yote. Iradatullahi aqwa min iradatina, mipango ya Mwenyezi Mungu ni mikubwa kuliko yetu. Sisi ni waja, yeye ni muumba. Sisi ni viumbe, yeye ni muumba. Kwa lazima tuyafate yale anayoyataka, hapo tutapata salama dunia na akhera. Lakini katika Waislamu kuna kikundi ambacho kinaitwa Ibadhi. Wao wakasemaje? Kwamba ile kusema lan tarani, hutoniona, yani abadia, ni ya milele, kwa sababu Mwenyezi Mungu alisema hutoniona, lakini sio hutoniona hapa duniani, sio ya muaqqat, ya muda maalum, wakati muayyan, makan muayyan, sehemu maalum, wakati maalum, lakini hakutaja akhira. Lakini wao wakajifanya wanajua, wakapeleka mpaka akhira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema suratu Al-An'am, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, la tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar, yani macho hayamdiriki kumwona Mola, lakini Mwenyezi Mungu anadiriki, sababu yeye ndo katuumba, yeye ndo katutengeneza. Wa huwa latiful khabir, yeye ndo mpole mwenye kujua mambo yote, mambo madogodogo, kila aina ya mambo yeye anajua, kila mtu yukoje na anastahili kuwekwa sehemu gani na mambo yake, kila kitu. Yeye ndo mudabbirul kaun, yeye ndo anayeendesha dunia. Kwa hiyo hao wanaosema Ibadhi, wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu hataonekana ni wanakosea. Warudi katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wajifunze tena na kumwelewa Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka nini, wasije wakafa hali ya kuwa wako katika kumkosoa Allah na kujifanya wanajua kuliko Allah. Wanaudhu billahi min dhalik. Na wasai Waislamu wote, msije mkaingia mahali ambapo Allah hataki, msije mkamsingizia jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataa yeye mwenyewe. Yeye anajijua kuliko sisi tunavyomjua. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwachia, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiletewa wahi. Kwa hiyo Mtume, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa anaongea kwa matamanio yake, alikuwa anaongea kwa wahi ambaye ametumiziwa nayo Jibril. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kunna inda nabii sallallahu alaihi wasallam, an Jarir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala, amesema kunna inda nabii sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa pamoja na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanadhara alqamar lailatal badri, ile siku nyeupe akaangalia mwezi. Faqala, akasema innakum satarawna rabbakum, mtaona, mtamuona mola wenu, kama tarauna hadha alqamar, kama mwezi huu mnavyoona. La tatamuna fi ruyati, hakuna zahma katika kumwona Allah subhanahu wa ta'ala, mtamwona live manake.
Allah subhanahu wa ta'ala kina nani sasa? Ni wale ambao hawakumshirikisha, wale ambao Allah amewaridhia, radiyallahu anhum wa radu anhu, wao wamemridhia na yeye kawaridhia. Aya nyingine katika surati Yunus, Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada. Lilladhina ahsanu alhusna, wale ambao yani ahsanu alhusna, wakafanya mazuri, wana ziada, wana husna. Wale waliofanya mazuri wana husna na ziada. Husna ni aljanna, yani watakuwa na pepo, yani wataingia peponi. Ziada ya nadharu liwajhi alkarim, ni kuangalia uso wa Allah mkarimu. Kwa wale waliofanya vizuri wana pepo, kisha wana ziada. Ziada ni nadhar liwajhi alkarim, kuangalia uso wa Allah subhanahu wa ta'ala mkarimu. Hiyo ni aya min surati Yunus. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, maruwi an Suhaib radiyallahu anhu anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qal, amesema idha dakhala ahlul janna, yani watu wa peponi watakapoingia peponi, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, Allah aliyotukuka na kutakasika anawaambia, turiduna shay'an uzidukum, yani azidukum, yani mnataka kitu niwazidishie. Fayaqulun, wanasema alam tubayit wujuhana, nyuso zetu ukufanya nyeupe. Alam tudkhilna aljanna watunajina minan nar, watunajina minan nar, huku tuingiza peponi ukatuokoa na moto. Qal fayakshifu alhijab fama a'tu shay'an ahabu ilayhim min an-nadhar ila rabbihim azza wa jalla. Mwenyezi Mungu anaondoa ile pazia kati yao na wao, hatujui pazia ya vipi, anajua yeye. Walillahi almathalu al-a'la. Alafu wanaona hakuna kitu kizuri walichopewa kama kumwangalia Mola wao, yaani wanasahau vitu vyote, wanaona kumwona Mola wao ni bora kuliko kila kitu, kwa sababu mtu ambaye amefanya ibada, amejipinda, akafanya kazi ambayo Allah ambaye hamuoni, malipo yake ndo kama hayo. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kuwa kama hao, atuweke siku hiyo. Aya nyingine inasema kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, wanaokwenda kinyume na Allah watanyimwa, lakini kinyume wale ambao wamefanya vizuri watamwona Mola wao. Wa ila huna aqif, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
واصحب رفيقا من تراه مشمرا بالجد يدفع علة الكسلان، والزم شيوخا قد أنست بنفعهم، واحذر رؤوس الجهل والعدوان، واسأل إله العرش هدي سبيله في السر والإخفاء والإعلان، في السر والإخفاء والإعلان.